Si ananiita mimi Freemason. Nimekuja kuambia kuhusiana na swala la maandamano. Maana kumekuwa na story nyingi kuhusiana na maandamano, oh sijui. Hawa jamaa kila tunapoenda kwenye maandamano wao wanakuja kutuua. Sasa hatuwezi kufanya maandamano ya kiulembo ulembo. Maandamano ni kuwasalimia kweli. Yaani tuwasalimie kweli. Ili na wenyewe wakikaa wajue kwamba kweli Watanganyika wametuchukia, tuna hasira nao, tuna hasira nao kweli. Haya maandamano sio ya kupaka shadow rafiki yangu. Haya ni zaidi ya Mo 29 ilivyokuwa, kwa sababu si mnaona hii waliokitoa juzi walichofanya. Si mnaona wenyewe hiyo sijui ripoti ya kimavimavi. Hakuna. Sisi hatujui kuhusiana na ripoti, sisi hatujui kuhusiana na nini huyo? Na vitu maridhiano. Sisi tunaitaka nchi yetu. Yaani sisi tunaitaka nchi yetu kama Watanganyika. Si unaona leo kuna sikukuu ya Muungano imepita tu. Watanganyika mimi na yani Watanganyika na wakubali kweli. Yaani sikukuu ya Muungano leo imepita kimya kimya wazee kama hakuna sikukuu. Hiyo ndio inaonyesha kwamba tumewachoka hawa jamaa. Sasa ndugu zangu tujitokeze kwa wingi yani kwenye maandamano. Yaani kwa wingi nyomi. Inawezekana wewe ukiamua na mwingine akiamua inawezekana. Sasa hawa jamaa tuonyeshe. Alafu mimi wanaita Freemason. Bimsumi, mimi Mtanganyika. Mimi nakuambia leo kesho ufe. Yaani leo kesho yani. Kwa watu uliowaua yani. Utuue sisi alafu tukuchekee. Sisi sio machawa. Sisi tunakung'ang'ania wewe. Hey. Mimi ningekuwa na uwezo nikawa Freemason ningekutungua wewe bibi huko ulipo wewe. Bibi muuaji wewe.